Mawathe, nafanya kibarua hapa Embakasi South Constituency ile ya miaka 5 kandarasi, alafu narudi tena miaka 5 mpaka 2037 ama mahali hapo mbele. Kanisa, naomba tusalimiane kwa hewa, naomba tusalamu zenyu kwa hewa. Kanisa, nyinyi mmebarikiwa. Kanisa, nyinyi mmebarikiwa. Mko na mchungaji mwenye kipawa. Sema amen. Mko na mwimbaji mwenye kipawa. Isa ino, isa, isa. Mlembe.
Mirembe.
Ulimwengu?
Ndi mulamu sana.
Walandi. Shinduta.
Asante sasa Nyasaye.
Ah, wonderful. Shika, shika, shika. Usiseme kitu. Shika, shika. Asante. Sasa kuna mtu amesema anabakia hapa. Mimi nataka share. Mimi nataka kuingia hapa kabisa, sivyo? Wow. Kwa hivyo mimi najua hapa ni kumheshimiwa Babu Owino Ongili. Mheshimiwa Babu Owino Ongili tuliongea na yeye jana, akatuma salamu zake. Mmepokea? Asanteni sana. Na mimi nimsalimie pia. Asante. Mimi sitazungumza sana, nipo hapa nipoza nimkaribishe ndugu yangu kutoka Senate, lakini kabla sijamkaribisha kuna hizi jambo muhimu la kusema. Juzi Thursday mimi nilikuwa pale bunge. Tukaona hii mambo ya Adani imetolewa, lakini haikutolewa yote. Walitoa airport ambao walikuwa wameiba. Bei ya airport ilikuwa inasemekana kufanya hiyo kazi ni less than 200 billion. Wao walikuwa wameweka zaidi ya bilioni 3, 396. Mambo ya Ketraco ni 40 something billion. Hao walikuwa wameweka 96 billion. Kulikuwa na public feasibility studies kabla hiyo. Sasa ile imebakia kuna 104 billion hapa kwa hii kitu ya SHI. Sijui kama inaitwa SHI ama ni SHA ama ni SHO ama ni SHU. Ha? Shi, sha, sho, shu. Ha? Mi, ma, mo, mu. Ha? Ma, me, mi, mo, mu. Hapana, hatutaki mambo ya shi na sha na sho. Hiyo waturudishie hata hiyo kandarasi ya 104 billion shillings pia ifutuliwe mbali, wananchi warudishe kwa NHIF ndipo waweze kuhudumiwa. Tunaona watu wagonjwa wanakwenda mahospitali hawapati huduma. Kwa nini? Jina lako iko kwa SHI. Na wewe enda nikaangalia wapi? Enda kuuliza SHA kama ameweka jina yako kwa SHI. Kwa nini tuweke SHA na SHI? Tusiweke tu NHIF. Jambo lingine, economy si ni mbaya? Economy si ni mbaya? Payslip yako imefinywa kabisa, sio? Kama yule jamaa alifunga ile kitu hapa chini na akafunga na akafunga na akafunga. Iko sasa jameni, kama about 35-40% ya mshahara wako inakwenda, wewe utajimuduaje kimaisha? Sisi tuko tayari as government in wait, no longer opposition. Tuko loyal opposition, lakini kama wawakilishi wenyu tuko tayari kuchukua watamu, sivyo? Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mnakubaliana mimi? Kama nakubaliana na mimi, piga makofi kidogo, shangwe na vigelegele. Asante. Najua ni kanisani, najua ni kanisani. Namkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa Maanzo, njoo usalimie dakika moja. Asante sana. Makofi kwa Maanzo tafadhali.